Umeshawahi kusikia ile story kwamba unalala maskini alafu unaamka tajiri? Ndio kitu ambacho kimemkuta Bwana Saniniu Laizer ambaye leo ametangazwa kuwa bilionea mpya kabisa, au sio? Bana, mimi naitwa Jackie Charles and this is Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia YouTube ni Rick Media kwa ajili ya mastori yote ambayo yanakuwa yametrend hapa town, au sio? Sasa story kubwa ni kuhusiana na bilionea mpya ambaye ni mchimbaji mdogo wa madini nchini Tanzania, Bwana Saniniu Laizer ambaye amepata mawe mawili makubwa ya Tanzanite ambayo kwa pamoja yana thamani ya shilingi bilioni 7.8. Story kubwa ni hii hapo kwenye Instagram, Facebook, lakini pia WhatsApp status utaona picha ambayo inamuonesha Bwana Saniniu Laizer akiwa kwenye mashuka yake ya Kimasai na vitu kama hivyo. Watu wamekuwa wakitumia picha hiyo hapo kutengeneza vitu tofauti tofauti, wengine wakisema ni mpenzi wao, wengine wakisema ni baba yao, wengine yani ili mradi tu yani watu watengeneze utani na vitu kama hivyo. Lakini pia wabongo kwa kutumia fursa tuko vizuri, watu wamefungua page kibao kwenye Instagram pale zikionyesha kwamba ndio page ambazo zinamilikiwa na Bwana Saniniu, au sio? Lakini pia kumekuwa na ile tabia kwamba wadada wakishaona kwamba kuna mtu fulani hivi ana kitu, basi lazima wajiweke pale, lazima tujiweke of course, au sio? Sasa kupitia Instagram bwana, kwenye page ya Diva the Boss ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds FM pale kupitia kipindi cha Ala za Roho, amepost picha ya Mr. Laizer alafu akaweka caption ambayo inasomeka hivi: jamani, mwambieni mahari yangu kwenye ile bilioni 7 atoe bilioni 1.5. Mimi niko zangu single, maisha yenyewe ndo haya haya. Bilioni 1 shopping Dubai, zingine tutajenga maisha pamoja. Yani I'ma be a very good wife. Lakini pia akamalizia kwa kusema just joking. Huyo ni Diva. Lakini pia kuna watu wengi sana, watu wa kawaida ambao wamekuwa wakiposti kusema kwamba wanamuhitaji bilionea Laizer kwenye maisha yao kwa sasa hivi, kwa sababu kwa kiwango hiko cha pesa ambacho kimetajwa kumilikiwa na bilionea huyo mpya, watu wamekuwa kama vile wameweuka fulani hivi, yani kila mtu anataka kuwa karibu na bilionea Laizer. Lakini pia wengine wameenda mbali na kusema kwamba walikuwa na namba yake sasa hivi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mererani sasa hivi mambo ni moto. Lakini pia vile vile Bwana Laizer amekuwa ni talk of the town, watu wanamzungumzia, watu wanamuongelea kutokana na kile ambacho amekifanya, na utani mwingi umeenda mbali na watu kusema kwamba wanataka kwenda Mererani, wanataka kwenda Mererani kwa ajili ya kuchimba madini, waone je na wao watapata kile ambacho Laizer amekipata ama iko vipi. Umeshawahi kulala hivi huna kitu chochote, alafu asubuhi kama zali tunaanza kushtukia kwamba umeingiza kiasi fulani cha pesa, alafu hujui labda kilipotokea, maybe ulikuwa unamdai mtu alafu hela ikaingia bila wewe kutarajia, ama ukaamka tu ukapata dili fulani moja kubwa sana la kazi, ama kitu chochote kile kiliwahi kukutokea, umelala tu mwenyewe maskini huna chochote, afu unakuja kuamka unakuwa mtu fulani hivi wa tofauti. Kupitia comment box ambayo iko hapo chini unaweza kucomment chochote, lakini pia neno gani ambalo unaweza kumwambia Bwana Saniniu Laizer, ni kitu gani ambacho labda ungeweza kumshauri akifanye baada ya kuzipata hizo pesa, au sio? Kwa sababu kuna washauri wazuri sana ambao wanaweza kumshauri mtu kutumia pesa zake, najua wapo tu, au sio? Kupitia Instagram, Facebook na Twitter tucheck kupitia Rick Media TZ, lakini pia vile vile YouTube ni Rick Media, ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles.